Naitwa Haji Mbaruku Balozi, ni mkazi wa Kitunda. Nimekuja hapa kushuhudia game ya Simba na Yanga, na taarifa aliyokuwa ametoa Haji Manara kwamba tiketi zitakatwa mapema, na aliwataka washabiki wote wa Simba wajitokeze kwa wingi kukata tiketi mapema, vinginevyo tiketi zitakuwa zimeisha. Mimi saa 3 kamili asubuhi nimekuja hapa uwanjani kukata tiketi. Nimekata tiketi ya shilingi 20,000, tiketi halali kabisa kwenye uwanja wa zamani pale. Nimeondoka, nimerudi sasa hivi saa 8. Nimepitia kwenye uwanja huu wa Uhuru. Foleni niliyoikuta ni kubwa kupita maelezo. Sasa changamoto ziko za aina mbalimbali. Ya kwanza, zile risiti tunazozitumia ambazo tumezikata Selcom, tunaambiwa hazisomi, ni feki. Sasa tunajiuliza ile 20,000 tuliolipa ilikuwa ni halali au sio halali? Lakini kitu kingine kinachosikitisha, tumekata tiketi za shilingi 20,000 tuje tukae VIP B na C. Lakini kitu kinachoumiza zaidi, tumewakuta watu wengi wameingia kimipango humu. Zile siti za 20,000 zimeisha, lakini kuna watu wengi zaidi ya wale waliokata tiketi. Na tiketi za 20,000 tunaambiwa zipo nje. Lakini tunashangaa hapa leo kuna siti hizi za 20,000 watu wamejaa. Kwa hiyo mimi nilitoa shilingi 20,000 natakiwa nikakae sasa kwenye 7,000. Sasa tunajiuliza huu utaratibu utaendelea mpaka lini? Na mimi nimeshuhudia hizi game za Simba na Yanga tangu mwaka 89. Mimi nakuja uwanjani. Na wakati huo tunatumia uwanja ule pale ule. Tunapita uwanja ule, tunaingia tunakwenda uwanjani. Sijawahi kushuhudia uingiaji mbovu kama huu wa mwaka huu.
Sasa mimi nahitaji kufahamu hilo tatizo ni la peke yako au kuna baadhi ya watu ambao
Wengi, wengi sana tiketi hazisomi. Mimi mara kwanza nilivyowaona tiketi zao hazisomi nikajua kweli wale matapeli. Kwa sababu sasa hivi kuna watu wamekuja na mashine wanatoa tiketi, lakini zile tiketi mtu hajui kama ni halali au sio halali. Sasa ukija asubuhi na ukiwakuta watu wako mundani na wana uongozi, unajua hizi tiketi ni halali. Na ndio maana hata mimi niliwahamasisha, kakateni tiketi kwenye watu wa Selcom. Selcom wakikwambia kwamba tiketi zimeisha, basi ujue tiketi zimeisha kweli. Lakini kitu kinachosikia, watu ni wengi. Mimi nimeingia kwa kufanya fujo. Yaani baada ya kuona watu wamevunja mlango na mimi nina tiketi, ikabidi na mimi sasa nipande juu niingie kinguvu. Sasa mimi nilitoa shilingi 20,000 napata mateso namna hii. Huyu alitoa shilingi 7,000 ambao wamejazana hapa. Hao wote hao. Sio kweli kama wamelipa 20,000. Kuna wengine wamekuja hapa na kanda mbili, unasema wametoa shilingi 20,000.
Naomba sasa uzungumzie wito wako kwa TFF.
Mimi natoa wito kwanza kwa TFF wajipange vizuri. Watu wanatoa fedha zao, wanakuja kuangalia burudani, badala ya kuangalia burudani sasa imekuwa karaha. Hii sasa sio burudani. Hii sasa ni karaha. Wale waliolipa shilingi 20,000 wengi watakosa kuingia. Waliolipa shilingi 7,000 wengi watakosa kuingia. Na hata kama ulilipa utaingia kipindi cha pili au utakuta mpira umeshaisha. Sasa haya ni matatizo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Basi nikutakie kila la heri. Nikutakie kila la heri.
Sawa, nataka niuzungumzie pia mpira. Mpira utakuwa mzuri pamoja na kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, nimekiona kikosi cha Simba. Lakini pamoja na kwamba ni game za Simba kama nilivyosema, mimi nimeanza kuja mwaka 89 kipindi kile Sahau Kambi anamrushia John Makelele mpira, Simba wanapata goli, wananusurika kushuka daraja. Sasa Simba sisi tuko vizuri, lakini sasa tusibweteke. Yanga leo naona wamekuja kivingine na hawatakubali leo tena tangu mwaka 2015. Ingawa washabiki wa Yanga wanatakiwa wajue Simba mara ya mwisho kufungwa uwanja huu ilikuwa na Sevilla. Kwa maana hiyo sitegemei. Yanga wamejitahidi sana, wamepata sare.
Shukrani sana.
Asante sana.